Wito huo umetolewa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kampasi ya Habari Kilimani wanaojiandaa na mashindano ya kuzungumza lugha ya Kichina yatakayofanyika baadaye mwezi huu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Awali akizungumza katika maandalizi ya wanafunzi hao, mwalimu wa lugha ya Kichina chuoni hapo Li Yue amesema ana matumaini na wanafunzi hao watafanya vizuri, huku akielezea kufurahishwa kwake juu ya ushirikiano anaoupata kutoka kwa walimu wenzake pamoja na wanafunzi anaowafundisha.
Yangu ni Li Yue'e, ninatoka China. Mimi ni mwalimu wa lugha ya Kichina. Nimefanya kazi hapa kwa miaka 3 na pia nilifundisha Tanzania bara kwa miaka 2, lakini napenda fanya kazi hapa zaidi kwa sababu naipenda Zanzibar sana, watu wake wazuri sana. Hapa na nina wanafunzi wengi, nawapenda wanafunzi wangu na pia nawapenda walimu wenzangu. Tunafanya kazi pamoja hapa. Tunajiandaa na mashindano ya Kichina kwa wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania. Mashindano haya yatafanyika katikati ya mwezi huu kwa njia ya video, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Nao wanafunzi wanaojiandaa na mashindano hayo wamesema wana imani kubwa ya kufanya vizuri katika mashindano hayo kwani wamejiandaa vya kutosha.
Jina langu naitwa Ali, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA katika tawi la SCCM, yani School of Computing and Communication Mass Media Study, na kushiriki mashindano ya Kichina, na matumaini yetu tutashinda kwa sababu tumejiandaa vizuri kabisa na mwalimu wetu anatufundisha vizuri sana, na matumaini yetu tutaweza kufanya vizuri pia katika mashindano. Lakini pia tunajifunza lugha ya Kichina kwa ajili ya kufanya kazi vizuri katika kazi zetu, kwa sababu tunaelewa taaluma yetu ya habari hii inahitaji vitu vingi sana, yani lugha nyingi sana, lakini moja ya lugha hapo ni Kichina. Ukizingatia hivi sasa wenzetu wa China wanakuja sana hapa Afrika, hasa Tanzania. Kwa hiyo kuna makampuni mengi sana ya Kichina. Kwa hiyo natumaini siku moja nitafanya kazi huko pia katika makampuni ya Kichina na nitasimama kama ni mwandishi mzuri pia.
Kwa jina naitwa Asia Hamis, ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamepata fursa ya kushiriki katika mashindano ya Kichina ambayo hapo awali yalifanyika Dar es Salaam, lakini sasa hivi kutokana na kuwepo kwa corona, wanafunzi tumepata fursa ya kushiriki na kutuma video mbeleni. Nimejiandaa kwa kuimba pamoja na kusoma risala ambayo risala hiyo itanieleza mimi, maisha yangu pamoja na maisha yangu ya baadaye.
Mashindano ya mwaka huu yatafanyika kwa njia ya video kutokana na janga la Uviko 19, hivyo washindani wote watatuma video na mchakato wa kumpata mshindi utafanyika katikati ya mwezi wa 6 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hashim Kasim, ZCTV, habari.